Matarajio yetu ni kwamba mkatafute fursa za uchumi. Na kwetu sisi hapa Zanzibar, sera kuu ni sera ya uchumi wa bluu ambayo ndani yake ina sekta tano kuu. Sekta ya kwanza ni utalii. Na utalii hapa Zanzibar ndio unao contribute karibu asilimia 30 ya GDP yetu. Kwa hiyo bado itaendelea kuwa sekta mama kiuchumi, bado tutakuwa tunaendelea kuitegemea. Na kwa hivyo ombi letu kwenu ni kwamba kila mtu pale anapokwenda, kama kuna fursa ya utalii, basi atusaidie kupromote Zanzibar. Kupromote kwa maana ya kwamba vivutio vyetu vitambulike kule na tuweze kupata watalii zaidi kutoka upande huo. Lakini promotion is one thing, lakini vile vile kuna swala zima la uwekezaji. Tunahitaji wawekezaji kwenye sekta ya utalii, na utalii wa kwetu hapa traditionally uko katika maeneo mawili. Moja ni fukwe na la pili ni heritage. Lakini tungependa kubadilika, tuende kwenye utalii wa aina nyingine vile vile. Tunahitaji wawekezaji kwenye utalii wa mikutano, conference tourism. Tunahitaji wawekezaji kwenye utalii wa michezo, sports tourism. Lakini kuna utalii wa aina mbalimbali ambayo tungependa na sisi sasa tubadilike, tusitegemee tu yale maeneo traditional, tuende kwenye utalii mwingine zaidi. Sasa kuna maeneo ambayo traditionally ndio watalii wanatoka kwa sasa ni Europe zaidi, Western Europe na Eastern Europe. Kwa hiyo tukiendelea kupromote maana yake tutaweza kuwapata hao, lakini tutafute watalii wapya sasa, hususan China. Maana China kuna population kubwa, uwezo wa watu ni mkubwa na wanatoka sana, lakini hatujabahatika huku Afrika kupata watalii wa Kichina. It's time sasa tuangalie tunaweza kuwashawishi vipi waje wawekeze na waje kama watalii pamoja na nchi nyingine ukiacha China. Kwa hivyo utalii itaendelea kuwa sekta kuu ya uchumi wetu, na tungependa mabalozi wote, kila mtu pale alipo aangalie fursa gani anaweza akatupatia kwa Zanzibar.
Mheshimiwa Rais leo hapa amesisitiza kwamba eneo moja muhimu sana kwa mustakabali wa uchumi wa Zanzibar ni suala la uchumi wa buluu, na ndani yake amezungumza maeneo matano makubwa ambayo tokea ameingia madarakani amekuwa akiyazungumza sana. Kuna suala la utalii, maendeleo yake, na sana sana amesisitiza suala la ushajiishaji wa kuleta watalii zaidi nchini, hasa katika masoko mapya. Ameeleza kwamba masoko yetu traditionally yamekuwa ni Ulaya na Marekani, lakini kuna haja ya kutanua masoko haya na katika maeneo mengine pamoja na katika kanda hapa. Kwa hiyo ametuelekeza mabalozi wote tulichukue hili swala la utalii, kushajiisha watalii zaidi, lakini na uwekezaji vile vile.
Members of the armed forces from India come to Tanzania, they make time to visit Zanzibar as well. And your visit here is highly appreciated, as was the visit by the naval officers that came the other time. We have a good cooperation in the trade and investment. We have good number of investments from the Indian business communities, and also we trade in a lot of areas, particularly in commodities between our two countries. In the defense sector, being a former minister for defense myself, I've seen a huge cooperation between our two sides, and the visits like this, as I said, further strengthen that cooperation. But I want to take this opportunity to convey our deepest appreciation and gratitude to your government for the support that has been given to the TPDF over the years. We have seen support in training. There's a lot of officers from Tanzania TPDF going to India. And when I was there, we had support in the area of logistic equipments for TPDF. But personally, I attended several military exhibitions in India. And I'm happy to hear that now the Indian companies come to Tanzania for exhibition. This is one thing that we really appreciate, and I believe this will further strengthen the cooperation between the two sides.
Cooperation, we are happy, has gone beyond just the training cooperation, and it has widened, diversified, both in scope as well as content. And I think last year there was a 5-year roadmap which was decided for this cooperation between the two sides, and I think that provides a good framework and guidance to take this relationship to the next level.